Ungekumbuka kwamba mimi ni ndugu yako tu, hilo tu. Labda ungeacha, lakini unayafanya kama vile mimi ni mtu ambaye hunijui, sikujui. Yaani kiukweli unaniumiza, nimechoka. Nione huruma japo kidogo tu, kidogo tu. Niache basi nikae huru. Niache basi na mimi nimpende mtu tu hata mmoja. Niache. Wewe kila mtu unamtaka, kila mtu unaharibu. Maina, mimi ni ndugu yako. Mimi ni dada yako. Unashindwa kujua kwamba katika watu ninaowapenda katika dunia hii ni wewe. Hivi unadhani ninavyokusikiza muda wote naweza nikakuonea hata huruma? Siwezi. Yaani sitakuonea huruma na sitakuja hata kufikiria kukuonea wewe huruma kamwe. Tena nisikilize tu kwa umakini. Wewe unayemtaka wewe, hata mimi namtaka. Hivyo unavyolia, unavyoniomba, unajisumbua. Kwa sababu kamwe hautakuja kupata kutoka kwangu. Alafu sasa mimi nimefanya nawe kila kitu, sikatai. Ila usitegemee kwamba nitakuacha. Kwanza kitu ambacho hujui, sipendi kufanana na wewe. Sipendi. Maina, mimi sio wewe. Mimi sio wewe. Usipende kujifananisha mimi na wewe. Mimi ni dada yako, mimi ni ndugu yako, sikatai. Nafanana na wewe sikatai, lakini kamwe siwezi kuwa wewe. Ila naomba ulikumbuke kwanza. Hizo furaha unazozihitaji hata mimi mwenyewe nazihitaji vile vile.
Macho mazuri unavutia, ukinipa nafasi nitatulia. Sura yako nzuri we malaika. Oh, Rab ke samne, sabke samne, Rab ke samne, sabke samne.
Maina, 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 Maina. Dhehebu letu sisi alipo kwa mambo binafsi.
Dhehebu letu sisi lipo kwa ajili ya kufunza ipi iliyo imani ya kweli.
Mambo binafsi ni mambo gani hayo mnayozungumzia?
Unapenda sana kumnyanyasa ndugu yako. Umesahau kabisa kama yule ndugu yako.
Kumnyanyasa? Hivi kupenda anachokipenda ndio kumnyanyasa?
Wanaume wako wengi sana. Kwani lazima umpende mwanaume ambaye anampenda ndugu yako? Huo ni unyanyasaji wa kinafsi.
Kupenda anachokipenda sio unyanyasaji wa nafsi. Mimi pia nina haki. Nina haki ya kupenda, nina haki ya kupendwa kama alivyo yeye.
Huo ndio unyanyasaji wa nafsi ambao nauzungumzia. Una haki ya kupenda na una haki ya kupendwa, lakini sio kile ambacho anakipenda ndugu yako. Maina, hiyo ndio roho mbaya, tena roho mbaya kubwa. Mbona una uwezo wa kutafuta tu mwanaume mwingine na ukaishi vizuri tu na ukapata upendo huu ambao anaupata ndugu yako? Kwa nini unapenda kumnyanyasa ndugu yako?
Nipambanie cha kwangu? Cha kwangu kipi? Wakati kila nikijaribu kuwa nacho sikipati. Anayekipata cha kwangu ni yeye. Kwa hiyo inanibidi nifanye juu chini ili niweze kumnyang'anya alichokuwa nacho, kwa sababu hiko ndo cha kwangu mimi.
Ili ni onyo la kwanza, na imani haitajirudia tena. Endapo ikijirudia, adhabu kali inakuhusu.
Mnazungumzia adhabu? Mnazungumzia onyo. Kitatokea nini pale ambapo sitofuata masharti yenu?
Umekuwa sasa. Maina, umekuwa.
Eti adhabu, eti onyo. Wanadhani wananiweza eh? Yaani wamekaa kabisa wanakuja kunipa mimi onyo la kipumbavu. Ndugu wa kwangu mimi. Lakini wao inawauma. Sasa ngoja na tuone. Karibu sana.
Asante sana. Vipi?
Safi.
Na vipi?
Safi. Nimefurahi kukuona hapa leo.
Hata mimi pia. Vipi lakini uko poa?
Niko poa sijui wewe.
Mimi niko poa kama unavyoniona. Ni jana tu. Vipi mwenzio mbona simuoni yuko wapi?
Mwenzangu hata sijui alipo.
Hayupo. Kaelekea wapi?
Tuachane kwanza na mada za yeye.
Tuachane naye vipi wakati ni ndugu yangu?
Nilikuwa nakusubiria hapa uje tu. Hivi unajua kama najua unaipenda sana? Basi mimi nipo tayari kuwa na wewe.
Kweli? Kabisa? Kwa hivyo tayari kuna mia? Kwa moyo mmoja.
Ndio.
Nashukuru sana.
Lakini nimekuletea maji muda mrefu na wala haujanywa.
Si unajua umeniambia maneno mazuri ya mahaba, hata maji nimesahau. Na kweli nilikuwa na kiu, maana jua kali kutoka huko.
Vipi? Mbona umebadilika?
Hapana.
Umegea nyumbani tena? Wewe bwana, nimekupa maji tu hapa kidogo. Unasema kiu tayari ya nini? Sijui nikwambie kwa lugha gani uelewe. Natamani hata nisilie. Natamani niongee tu. Lakini siwezi. Najikuta nalia. Sio kwamba naigiza, sio kwamba nafanya makusudi. Ni vile tu mimi nakupenda sana wewe. Lakini umekazania. Nakwambia mimi ndo Naima. Umekazania unasema yeye ndo Naima. Yaani hapo ndo napoumia mimi. Laiti kama ungejua jinsi gani ambavyo unaniumiza ndani ya moyo wangu. Laiti kama ungejua jinsi gani ambavyo naumia. Usingeongea maneno. Usingeongea.
Yaani mmefanana sana. Tena sana. Hata ufanye vipi. Ila mimi moyoni kuna Naima, sio wewe.
Mimi ndo Naima. Unajua unachokiongea lakini. Basi tuachane na yote. Naomba tuamini kitu kimoja. Kwamba mimi ndo Naima. Mimi hapa. Mimi hapa unayeniona hapa. Mimi. Mimi hapa ndo Naima. Mimi hapa. Mimi shida yangu mimi tu hivyo nakuomba. Nakuomba tafadhali. Nakuomba.
Mama, tusisogeleane.
Mama. Basi kama nishawahi kukukosea labda naomba unisamehe. Mimi hapa. Mimi ndo Naima, nakuomba.
Jamani, mimi nipo mimi peke yangu. Wanaume wako wengine nje. Sawa? Mimi nampenda ni Naima, sio wewe. Kwani wanaume wameisha? Eh? Wanaume tuko kibao.
Kwani na nini mpaka uning'ang'anie na wewe? Sikupendi jamani, sikupendi. Mama, niongee na nini unielewe lakini mimi nampenda Naima. Ndio mwanamke sahihi kwangu. Wewe sikupendi na sikutaki.
Usinifanyie hivi. Naima. Kwani Naima si mimi?
Macho mazuri unavutia, ukinipa nafasi nitatulia. Sura yako nzuri, we malaika. Oh, Rab ke samne, Sab ke samne, Rab ke samne.
Mama!
Kwa imani iliyonijaa ndani ya moyo wangu, kitabu cha dhehebu langu tukufu kilichofunikwa na mwanga wa kiroho kinipe nguvu sasa ya kupambana na wivu, maana kitabu cha dhehebu langu ndicho chenye imani ya kweli.
Ungekumbuka kwamba mimi ni ndugu yako tu, hilo tu. Labda ungeacha, lakini unayafanya kama vile mimi ni mtu ambaye hunijui, sikujui. Yaani kiukweli unaniumiza, nimechoka. Nione huruma japo kidogo tu, kidogo tu. Niache basi nikae huru. Niache basi na mimi nimpende mtu tu hata mmoja. Niache. Wewe kila mtu unamtaka, kila mtu unaharibu. Maina mimi ni ndugu yako, mimi ni dada yako. Unashindwa kujua kwamba katika watu ninaowapenda katika dunia hii ni wewe.
Nadhani ninavyokusikiza muda wote naweza nikakuonea hata huruma? Siwezi. Yaani sitakuonea huruma na sitakuja hata kufikiria kukuonea wewe huruma kamwe. Tena nisikilize tu kwa umakini. Wewe unayemtaka wewe, hata mimi namtaka. Hivyo unavyolia, unavyoniomba, unajisumbua. Kwa sababu kamwe hautakuja kupata kwangu. Alafu sasa mimi nimefanya nawe kila kitu, sikatai. Ila usitegemee kwamba nitakuacha. Kwanza kitu ambacho hujui, sipendi kufanana na wewe. Sipendi. Maina, mimi sio wewe. Mimi sio wewe. Usipende kujifananisha mimi na wewe. Mimi ni dada yako, mimi ni ndugu yako, sikatai. Nafanana na wewe sikatai, lakini kamwe siwezi kuwa wewe. Ila naomba ulikumbuke kwanza. Hizo furaha unazozihitaji hata mimi mwenyewe nazihitaji vile vile.
Unajua Jasmine, Maina ananisumbua sana. Yaani anaiumiza sana roho yangu. Nishalia hadi nimechoka. Kila nikifikiria hata majibu sipati. Licha ya kuwachukua wanaume wote wale ambao wananitaka na wananipenda na wananitongoza, mimi wala sikujali. Lakini hili la safari hii ndio linaloniuma sana. Kwa sababu wala sikuwa siwapendi. Ndio maana nikaona nimwachie tu.
Siamini. Yule si ndugu yako kabisa wa damu. Kwa nini anakufanyia yote hayo?
Hata maswali unaniuliza, mimi nimeshajiuliza kitambo tu. Nimejiuliza sana na hata majibu sipati. Ila kinachoniuma safari hii, tena kinaniuma kweli kweli. Kiukweli mimi sijawahi kumpenda mtu yoyote, nakubali. Yaani kwa kifupi sijawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa, sijui chochote. Na kama unavyojua, upendo wa kwanza unakuwa una nguvu sana. Yaani kiukweli nampenda sana yule kaka. Nampenda sana Kamala. Lakini sasa kinachoniuma zaidi sio tu yeye kuforce labda kuwa naye, hapana. Kinachoniuma mimi, hata huyo Kamala mwenyewe hahitaji kuwa na mimi. Kwa hiyo anashindwa kuelewa, kwa sababu akiwa na Maina anamuita Naima, na akiwa na Naima anamuita Maina. Sasa sijui ananipenda mimi au anampenda Maina. Sasa sijui.
Kwa nini anafanya yote hayo?
Kiukweli ninavyohisi, labda kwa sababu imani anayoiamini yeye sio ninayoiamini mimi.
Imani?
Upendo wangu una nafasi kubwa sana kuliko upendo wako, na moyo wangu una nafasi kubwa sana kuliko moyo wako. Naima hawezi kuwa wa kwako.
Hi? Mbona sikuelewi wewe? Sasa nisikilize. Usichokijua wewe, mimi nampenda ndugu yako kuliko hata wewe.
Aha, unanijibu mimi hivyo, si ndio?
Shamba nime
Ndio. Maina ana imani zake. Kuna vitu anaviamini vingi sana ambavyo mimi siviamini hata kidogo. Inawezekana labda ndio hivyo vinavyomfanya awe na roho mbaya zaidi, anichukie, asinipende, nahisi, lakini sina uhakika wake.
Rafiki yangu, cha kushauri sasa hivi, Achana na huyo mwanaume. Tafuta kitu chingine kitachokupa furaha.
Jasmine, nimesema ndio mwanaume ninayempenda. Yaani kwa kifupi sijawahi kupenda mimi. Sijui hata mapenzi ni nini. Lakini najikuta tu nampenda kiasi ya kwamba aisa siwezi kumwacha. Kiukweli siwezi. Mimi nitazidi tu kumuomba tu. Anipe nafasi basi niwe naye. Kwa sababu kinachonipa moyo mimi, analitaja sana jina langu huyo mwanaume. Analitaja sana. Yaani anahitaja sana Naima, ipo mdomoni mwake. Ndio hiko kinachofanya mimi najiuliza maswali mengi sana. Ananipenda nani kati yetu? Na kama ni Maina, kwa sababu gani asihitaji Maina? Anitaje mimi?
Anyway, ngoja nifanye lolote ili urudi katika hali yako.
Naomba tu nisaidie. Ikiwezekana ongea naye.
Naitwa Erika, mlinzi wa dhehebu la imani. Kijana, onyo kwa ajili yako, onyo kwa ajili yako. Hautakiwi kuwadharau waumini wa dhehebu hilo. Unachotakiwa kukifanya na kufanya kile unachoambiwa ili uishi kwa amani, ili uishi kwa amani.
Naima! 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 Wewe una mamlaka gani ya kuingiza marafiki zako humu ndani? Na sio kuingiza tu, unawaambia kila kitu ambacho kinaendelea humu ndani kuhusu mimi na wewe. Naima, unijui vizuri eh? Unanitazama kwa wasiwasi tu eh? Unijui vizuri rangi zangu halisi. Alafu hiyo cheni ulioivaa nilivaa katika ibada zangu. Nikija mara ya pili nisikute shingoni mwako.
Macho mazuri unavutia, ukinipa nafasi nitatulia. Sura yako nzuri, we malaika. Oh, Rab ke samne, sab ke samne, Rab ke.